MCL Digital.
Mwaka 2017 tarehe 9 mwezi wa 4 shamba hili lilibatilishwa rasmi na kuwa miliki ya serikali. Mimi nilimshauri Mheshimiwa Rais akakubali, shamba hili likafutwa, lilikuwa chini ya miliki ya serikali. Kwa hiyo baada ya ufutaji mwaka 2017, wizara yangu ilianza kwa kushirikiana na manispaa ya Kigamboni kuangalia namna ya kulipanga eneo hili. Lakini leo nafurahi kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais, eneo hili halijavamiwa, ekari zote 715 ziko wazi na majengo pekee ambayo yameshaendelezwa katika eneo hili ni haya mawili, la mkurugenzi na mkuu wa wilaya. Haya ndio yamejengwa tayari kwenye kiwanja hiki, kwenye shamba hili la ekari 715. Kwa leo nimekuja kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais ya kukabidhi eneo hili ambalo lilikuwa na hati yenye ekari 715, hati ambayo ilikuwa inamilikiwa na International Village Limited ambayo ilikuwa ni kampuni tanzu ya Quality Group na iliyofutwa mwaka 2017. Na kuanzia mwaka 2017 ardhi hii ilikuwa mali ya serikali. Kwa hiyo leo nimekuja kukabidhi rasmi ekari 715 kama alivyoelekeza Mheshimiwa Rais, na nitamkabidhi mkurugenzi wa manispaa kwa niaba ya manispaa na wananchi wa Kigamboni. Sisi wizara tunasimamia sera na ardhi kwa nchi nzima, lakini kila kipande cha ardhi kilichopo wilayani mamlaka ya upangaji ni wilaya. Kwa hiyo leo nawakabidhi Kigamboni kama mamlaka ya upangaji. Kwa utaratibu watapendekeza mpango wa matumizi wa eneo hili, na kama ilivyo sheria hautaanza kutumika mpango huo mpaka uidhinishwe na mkurugenzi wa mipango miji. Kwa hiyo mimi nitajua kitu gani kimepangwa, kwa sababu hawataweza kupima hapa kiwanja hata kimoja mpaka mkurugenzi wangu wa wizarani apitishe mpango, alafu baadaye ndio surveyor aje kupima. Na maelekezo ya Mheshimiwa Rais ni kwamba eneo hili lazima litumike kwa manufaa ya umma. Hatutarajii kuona kiwanja cha kiongozi yoyote au mtu binafsi katika eneo hili. Tunatarajia kuona maeneo ya umma, maeneo yaliyopangwa kwa ajili ya matumizi mbalimbali ya umma, lakini sio viwanja cha mtu mmoja mmoja au makazi ya mtu mmoja mmoja. Makazi tunayotarajia kuyaona hapa ni wafanyakazi au viongozi wa serikali watakaojengewa na serikali. Katika mapendekezo ya mpango yatakayokuwepo, mpango uliopo hapa ndani lazima iwe ni one stop center kwa manispaa ya Kigamboni. Mwananchi akija Kigamboni akitaka kumuona mkuu wa wilaya atampata hapa, makazi yake atakuwa hapa, akitaka kumpata mkurugenzi atampata hapa na ofisi zake na makazi yake. Hospitali ya wilaya itakuwa hapa, mahakama itakuwa hapa, kituo cha polisi cha wilaya kitakuwa hapa, zimamoto, vyombo vyote vya ulinzi na usalama vitakuwa hapa, mahakama zitakuwa hapa, na huduma zote za msingi za serikali lazima zitapangwa katika eneo hili. Lakini yako maeneo ya bichi huko ambayo yanaweza kutumika kwa ajili ya hoteli za kitalii ili ziweze kutoa ajira kwa wananchi. Kwa hiyo leo natimiza agizo la Mheshimiwa Rais mbele yenu kama mashahidi, na nawakabidhi viongozi wa wilaya ya Kigamboni, Mheshimiwa mkuu wa wilaya kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, na DSO hapa kama katibu wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya, lakini pia nina mkurugenzi.
Subscribe MCL Digital.